بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu katika imani, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na leo biidhnillah tutaanza kuangazia miongoni mwa sura zilizochaguliwa katika kidato cha tatu kwenye fani ya Qur'an, Suratul Humaza. Ni sura ambayo imeteuliwa kwa wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu uweze kuifahamu tafsiri pamoja na kufahamu maelezo mafupi na kisha kuweza kufahamu mafunzo mbalimbali ambayo yanapatikana katika sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah. Tafsiri ya aya hii, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itamthibitikia kila mwenye kuramba kisogo msengenyaji. Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye amekusanya mali na kuyahesabu. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani ya kuwa mali yake yatamdumisha milele. Kalla layumbadhanna fil hutama, hasha, bila shaka atavurumizwa katika moto unaoitwa hutama. Wama adraka mal hutama, na ni jambo gani litakalo kujulisha hata ukajua ni nini hutama. Narullahi almuqada, huo ni moto wa Allah uliowashwa kwa ukali barabara. Allati tattali'u ala al-afida, ambao unapanda nyoyoni. Innaha alaihim muqsada, hakika huo moto watafungiwa wawemo ndani yake. Fi amadin mumaddada, katika magogo marefu marefu. Maelezo ya sura hii ni kwamba sura hii imepata jina lake kutokana na neno humaza. Humaza limo katika aya yake ya kwanza ya sura hii, Suratul Humaza, ambayo inasema wailul likulli humazatil lumaza. Ama kwa upande wa mashukio, sura hii ilishukia katika mji wa Makka. Katika mfululizo wa kushuka ni sura ya 32, na katika mashaf kimpangilio sura hii ni sura ya 104. Kwa upande wa mafunzo, ni mafunzo gani tunayopata kutokana na sura hii? Sura hii imeanza na makamio ya adhabu kali watakayopata wasengenyaji na wale wanaochuma mali na kuilimbikiza pasina kuitumia katika njia za kheri. Ama ulimi ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu, ambayo kama haikutumika kwa kuchunga mipaka ya Allah ipasavyo, ina uwezo mkubwa wa kuleta uharibifu na machafuko makubwa katika jamii. Miongoni mwa madhambi makubwa yanayochumwa na ulimi ni kuzulia watu au kusengenya, kusema uongo, kushuhudia uongo, kutukana, kuchochea na vile vile kuwafitinisha watu.
Haya ni miongoni mwa matendo ambayo yanafanyika kutokana na ulimi na ni katika madhambi makubwa ambayo mtu atayafanya endapo atatumia ulimi katika kuyatenda hayo. Kuhusiana na maana ya kusengenya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, je, mnajua maana ya kusengenya? Masahaba wakamjibu, Allah na mtume wake ndio wajuao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumzungumza ndugu yako asiyekuwepo kwa jambo asilolipenda. Akaulizwa, unaonaje ikiwa lile jambo analo? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa lile jambo ulisemalo analo, basi utakuwa umemsengenya, na ikiwa hanalo utakuwa umemzulia. Kwa hiyo hadithi hii ambayo inapatikana katika kitabu cha Imam Muslim inaonyesha maana ya kusengenya, kwamba usengenyaji unapoenea katika jamii hupelekea kufitinisha watu, hujenga chuki na kuvunja umoja na mshikamano. Kwa ajili hiyo makemeo makali yametolewa. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika katika kutunabahisha juu ya uovu wa usengenyaji amelifananisha ovu hili sawa na mtu ambaye anakula nyama ya maiti ya ndugu yake. Haya yanapatikana katika sura 49 aya ya 12. Ama kuramba kisogo ni kusengenya kwa kutumia ishara, aidha kwa macho au kwa ulimi au kwa midomo au mikono au miondoko na kadhalika, vile vile kwa njia ya maandishi. Zote hizo ni aina za kuramba au ni usengenyaji ambao tunasema ni kuramba kisogo. Hata mwenye kusikiliza habari za kusengenya naye anahesabiwa kuwa amesengenya, kama vile vile tunavyojifunza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Ibn Umar radhiallahu anhuma amesimulia kwamba Mtume wa Allah amesema, msikilizaji naye ni mmoja wa wasengenyaji. Kosa la usengenyaji limeunganishwa na kosa la kukusanya na kuhesabu mali bila ya kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuchuma na katika kutumia. Mali inayomilikiwa na watu wasio wacha Mungu imekuwa ndiyo sababu ya fitna na dhulma katika jamii. Wenye mali hujisikia kuwa wao ndio wao na huwadharau wengine na kuwasengenya kwa njia za kejeli na ishara za macho na ulimi. Wenye kusengenya na wenye kujilimbikizia mali pasina kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuchuma na kutumia, wote wamekamiwa kupata adhabu kali ya moto wa hutama, na humo watafungwa kwa minyororo katika magogo yaliyo marefu marefu. Ndugu mtazamaji, baada ya kuangazia maelezo mafupi hayo kwa muktasari, hebu sasa tuangalie ni yapi mafunzo tunayoyapata kutokana na sura hii. Moja, kutokana na sura hii tunajifunza kwamba kusengenya ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo tunapaswa tujiepushe na tendo hilo. Jambo la pili, ni makosa makubwa kuchuma mali na kuitumia pasi na kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maagizo yake. Kwa maana mali tunapochuma tujue kwamba mali hizi tumepewa ni neema ya Allah ametupa. Kwa hiyo tunatakiwa tuitumie kwa uhalali. Tunapoipata tuitafute kwa halali, na tunapoitumia tuitumie kwa halali. Na vile vile jambo la tatu ambalo tunalipata katika mafundisho ya sura hii ni kwamba neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikitumiwa kinyume na maagizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya kuleta machafuko na uharibifu mkubwa katika jamii tulionayo. Kwa hivyo neema za Allah tunatakiwa tuzitumie barabara.
ili zilete amani badala ya machafuko, zilete nuru badala ya uharibifu katika jamii. Na mwisho kabisa, katika miongoni mwa mafunzo tunayoyapata katika sura hii, Suratul Humaza, ni kwamba ni lazima ipo siku ya malipo, ili wale waliosababisha machafuko na uharibifu katika jamii wapate adhabu stahiki. Walioleta machafuko na uharibifu kwa mali zao na kadhalika kwa matendo yao, basi wapate malipo ambayo ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu mtazamaji na ndugu mwanafunzi, baada ya kufikia hapo tutakuwa tumemaliza kwa muktasari kuhusiana na ujumbe unaopatikana katika sura hii, Suratul Humaza, na ninaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tumenufaika kwa namna moja ama nyingine. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa kumalizia na sura ya mwisho. Katika kipindi kijacho tutamalizia sura ya mwisho katika miongoni mwa sura zilizochaguliwa katika kidato hiki cha tatu ambayo ni Suratul Fil. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na afya ya kukutana kwa mara nyingine. Mimi Mwalimu Jaafar Kaoneka, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.